Kwa hao waliopo na kwa mazungumzo, maelekezo uliyoyaelekeza, kwa maana elimu uliyoitoa, na imani tutakuwa wajumbe. Tungependa kujua ni namna gani tutaweza kushiriki wa Tanzania katika mwendo specific kwenye mwendokasi wa Dar es Salaam, awamu ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano na sita mpaka ya sita. Tunaomba tupate hiyo package.
Sawa. Kwa nafikiri niende moja kwa moja kwenye swali hilo kwamba DART inafanya miradi ya DART inamiliki miundombinu ya barabara na inatafuta wawekezaji kwa ajili ya fezi. Ilianza fezi ya kwanza, ikaenda fezi ya pili, ikaenda fezi ya tatu na ikaanza fezi ya kwanza, ya pili, sasa bado kuna fezi ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita. Kama nilivyosema kwenye sheria kwamba kwa sasa hivi fezi ya kwanza na ya pili tayari zipo kwenye hatua ya mbele kidogo ya kufikia kupata mwekezaji, na kwenye fezi ya kwanza yenyewe mchakato wake ulichukua muda mrefu pengine kuliko fezi ya pili. Ulianza hata kabla ya marekebisho ya sheria mwaka jana 2023, na pengine kutokana na mazingira ya kisheria magumu yalivyokuwa, kuna wawekezaji wa ndani wengi ambao waliomba lakini wakashindwa kurudisha zile request for proposal RFP kwa sababu ya mazingira ya kisheria kidogo yalikuwa magumu. Kwa mwekezaji mmoja tu ndiye ambaye aliweza kurudisha, na sasa huyu mwekezaji bado hajafika mwisho kuweza kusaini mkataba. Hiyo fezi ya kwanza. Lakini BRT fezi ya pili, mamlaka ya DART walitia kikao cha wenye mabasi, yaani walifanya kitu wanaita kama market sounding, waliwaitisha, bila shaka pengine miongoni mwao labda kama mlikuwepo, wakatokea 36 na baadaye walionyesha interest wakaa kama 14, lakini baadaye kwenye hatua za mwisho kabisa kule kuna ambao sasa walikubali kwamba wanaweza wakaanza kutekeleza mradi huo kwa utaratibu huo wa ubia. Kwa hiyo hiyo fezi ya pili ipo kwenye hatua na yenyewe za katikati za uchakataji wa kupata huyo mwekezaji, lakini walau ilianza na kukutana na kama market sounding na watu wenye mabasi, na baadaye wakaonyesha interest, wengine wakaonyesha interest. Huo mchakato umeenda mpaka hatua hiyo, haijafika mwisho, lakini kwa hatua hii, kwa maana ya hatua hii, mwekezaji mpya kuweza kuingia sio rahisi, lakini kwenye fezi ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita, maana yake hizo kwa sababu bado hazijaguswa, tafsiri yake ni kwamba sheria imekuruhusu wewe mwekezaji kupeleka maombi ya kwamba mimi nataka fezi ya tatu nije niwekeze kwa utaratibu wa PPP. Mimi nataka fezi ya nne, nataka fezi ya tano na fezi ya sita. Of course kuna fezi nyingine bado ujenzi unaendelea, lakini wakati mwingine maandalizi, ujenzi unakwenda kwa kasi sana. Kwa wakati mwingine unaweza ukatamani kufanya expression of interest mapema ili kusudi ujenzi ule unavyokuwa unakamilika na taratibu za mbia atakayeendesha mabasi zinachukua muda mfupi kukamilika, inakuwa na tija zaidi badala ya ujenzi umekamilika afu nakaa muda mrefu kwa sababu ya utaratibu wa kukamilisha kumpata mbia na wenyewe una muda wake. Kwa hiyo unaweza ukaleta pendekezo la kutaka kuwekeza kwenye fezi ya tatu au ya nne au ya tano, na baada ya hapo ukawekwa sasa utaratibu utakaochakata sasa huo uwekezaji mpaka hapo utakapokamilisha, lakini wakati huo barabara inakuwa inakamilishwa. Mchakato huu ukikamilika mapema kabla barabara, baki utasubiri barabara, lakini kwa kasi ya ujenzi wa barabara unavyokwenda ni wazi kwamba kuna nafuu, kuna uwezekano mkubwa wa kwamba Ukakamilika mchakato huo wakati barabara imekamilika na ikawa imetupunguzia hasara ya kukaa na barabara kwa muda mrefu bila kuwa na mwekezaji katika eneo husika. Kwa hiyo hiyo nani, lakini nyingine ni ambayo nimezungumza ya UDART wanaendesha mabasi, lakini sheria imekuruhusu mwekezaji kuleta mapendekezo kama unadhani unaweza ukafanya zaidi ya inavyofanya yenyewe, ni sheria imeruhusu. Yeah. Sasa haya mambo kwa sababu ya urahisi wake, wewe mwekezaji, wewe leta tu barua ya kusudio, leta barua ya kusudio ya kuwekeza, alafu sasa tukuongoze hatua, tuongoze hatua kwa hatua, inakuwa rahisi zaidi. Nikisema nibadilishe hii press conference iwe sasa darasa la kuchambua hizo technicalities, inawezekana tukapoteana. Lakini kwamba wewe lete mimi na kusudio la kuwekeza hapa, ah, ndio okay, basi nenda kaandae upembuzi wa awali. Huo upembuzi wa awali uzingatie mambo yafuatayo. Tunakwenda hivyo. Ukivuka hatua hiyo, tunakwenda hatua ya pili, upembuzi kamilifu, itazingatia mambo yafuatayo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunavyofanya katika utaratibu wa ubia. Lakini ukitaka sasa taarifa za kina kuhusu hizo phases, sawa, kuhusu phase ya tatu ikoje, phase ya nne ikoje, phase ya tano ikoje, phase ya sita ikoje, unaweza ukaenda ema moja kwa moja DART wakupe taarifa za ziada kuhusu hizo phase, sawa, au ukaleta kwangu mimi nikawaandikia ili kusudi waweze kukupa hizo taarifa za ziada. Lakini pia kama pengine mnaona kuja moja moja sio afya sana, mwenyekiti, unaweza ukaandika barua ya kutaka taarifa za fezi zote ambazo bado, alafu tukakupatia taarifa za fezi zote, alafu wewe kwenye kikao chako na members wote mkajadiliana huko mpaka mkafika mwisho na mkaja na mapendekezo. Na mkifanya kwa namna hiyo, unajua mkishakuwa wengi na nguvu tofauti tofauti, hata mkisema mna engage serikali, mkisema sasa mnataka mkae na serikali, serikali inaweka uzito zaidi kwamba sasa hawa watu wetu ambao wanahusika na hii sekta na wameonyesha utayari, wamekaa pamoja, wamejadiliana na wameonyesha utayari. Kwa hiyo ni rahisi sana serikali kuwazingatia kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo mwenyekiti, unaweza ukaleta tu barua ya kutaka taarifa za hiyo fezi ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, kwamba sisi wawekezaji wa ndani tuna nia ya kuwekeza katika maeneo haya, kwa hiyo tunaomba taarifa. Kwa hiyo DART watawapa taarifa zote, na kutokea pale mnaweza mkafanya maamuzi ya kibiashara, ya kiwekezaji, kwa sababu na nyie mtakaa chini mtaangalia nini ambacho kinaweza kikafanyika. Inawezekana msio wote, ila mkawa miongoni mwenu kulingana na utayari, kwa sababu kila mmoja ana mpango wake wa kibiashara. Mwingine mpango wake sio mwaka huu, mwingine ni mwaka huu. Mwenyekiti.